No, kulikuwepo mjadala mkali sana baada ya hiyo kanuni kutoka, lakini watu walikuwa wameipokea vibaya. Waliipokea kwamba hairuhusiwi kuongelea siasa kwenye mabasi, ambayo ilikuwa ni makosa. Kilichokatazwa ni mtu kuingia kwenye basi akaanza kuhubiri, kwa mfano akasema kwa mfano chama fulani, akaanza kuhubiri siasa, mlengo wa chama fulani. Haikuwa kuongelea siasa. Tukia ndani ya basi, mimi na wewe tunaongea mambo ya Chadema au CCM au Chauma au Kafu, haizuiliwi. Kinachozuiliwa ni mtu kuingia akaanza kuhubiria mlengo au siasa za chama chake. Kwa watu walipokea vibaya, wakaanza kuliongelea katika mazingira ambayo hayakuwa yanaendana na nini. Tangia hapo hatujapokea malalamiko makubwa. Kinacholalamikiwa ambacho bado kinaendelea, na nashukuru Rais alikiongelea juzi, nyimbo na kanda bado vinaendelea, na tunaomba ushirikiano, na ndio maana tumetoa hii wito kuomba ushirikiano kutoka kwa abiria ambao wanasafiri kila siku sehemu mbalimbali za nchi yetu. Ni vigumu sana kwa mamlaka ya SUMATRA au sisi kupanda kila chombo, lakini abiria wako kila sehemu, na najua inawakera watu wengi sana, hasa hizi nyimbo na baadhi ya mikanda inayowekwa kwenye Magari yetu.